Joining us in the gallery tonight is a young man who truly loves our police. His name is DJ Daniel. He is 13 years old, and he has always dreamed of becoming a police officer.
Shujaa si yule asiyeanguka, bali ni yule anayesimama tena kila anapoanguka. Lakini pia ndoto hazipimwi kwa muda wa maisha, bali kwa ukubwa wa moyo wa kuzitimiza. Fatma Bernard, na leo nimekuja na simulizi hii inayomhusu DJ Daniel, mtoto mdogo tu aliyetimiza ndoto yake akiwa amekata tamaa.
And tonight, DJ, we're going to do you the biggest honor of them all. I am asking our new Secret Service Director, Sean Curran, to officially make you an agent of the United States Secret Service.
Hivi juzi tu Rais wa Marekani Donald Trump alivuma kwa mzozo wa kutomsaidia rais wa Ukraine, lakini pia na mzozo wa kuzomewa na kupingwa bungeni na wanademokratic alipotangaza kuwa Amerika imerudi, huku akiahidi mageuzi makubwa katika mfumo wa haki, uchumi na usalama wa taifa, ila wa Republican walishangilia. Ila jana Trump aligusa hisia za watu wengi katika tukio la kushangaza na kulipa bunge la Marekani mshangao mkubwa kwa kutangaza uteuzi wa kipekee na kumfanya mtoto Devarjai Daniel maarufu kama DJ Daniel mwenye umri wa miaka 13 kuwa ofisa wa hiari wa idara ya usalama wa taifa Secret Service N Wion. Hatua hii si ya kawaida, lakini DJ Daniel si mtoto wa kawaida pia. Akiwa na umri mdogo tayari amekuwa na ndoto kubwa na kuhudumu katika vyombo vya usalama na kulitumikia taifa lake kwa ujasiri. Hata hivyo, safari yake haijawahi kuwa rahisi. Vipimo vya kitabibu vimebainika kuwa DJ Daniel amekuwa akisumbuliwa na saratani kwa miaka mingi pamoja na hitilafu kwenye uti wa mgongo wake. Lakini licha ya changamoto hizi, moyo wake haujawahi kuzimwa. Shauku yake ya kuvaa sare na kuhudumu imevuta hisia za wengi, ikiwemo za Rais Trump ambaye ameamua kumletea ndoto yake hai. Ujasiri si kutembea bila hofu, bali ni kusimama imara licha ya hofu. DJ Daniel amethibitisha kuwa ndoto hazijengwi kwa mwili wenye nguvu pekee, bali kwa moyo usiotetereka. Hatua hii ni somo kubwa kwa ulimwengu na kwamba ndoto hazihitaji umri, afya njema au hata muda mwingi, bali zinahitaji moyo wa dhati na roho isiyokata tamaa. DJ Daniel sasa si shujaa tu wa ndoto zake, bali pia mfano wa matumaini kwa mamilioni ya watu wanaopitia changamoto maishani. Tukumbuke ya kwamba ndoto hazina mipaka. Weka komenti yako hapo chini kama umeguswa na hili. Fatma Bernard, ASAM Online TV.